Ubalozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapa nchini umesema kwamba tukio la kutekwa kwa madereva wa malori kutoka Tanzania na Kenya ni tukio la uhalifu wa kawaida tu, na hivyo amewaondoa hofu wasafiri na wasafirishaji juu ya hali ya usalama katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo. Mtoto Bahemu yeye amefuatilia sakata hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni siku moja baada ya kupatikana kwa taarifa za kutekwa kwa madereva wa malori waliokuwa wakisafirisha mizigo huko nchini DRC, kisha kutekwa katika eneo la Namoya nchini humo na magari yao kuchomwa moto, tukio ambalo limewatia hofu madereva wengine wanaotumia njia hiyo. Mapema leo Clouds TV ikabisha hodi katika ofisi za ubalozi wa DRC hapa nchini ili kujua hatima ya usalama kwa madereva wengine wanaotumia njia hiyo.
Kwa sababu vyombo vya usalama viko pale kwa ajili ya kulinda mipaka ya nchi na kuilinda wananchi wanaoitembelea nchi ya Kongo. Nadhani hiyo imetokea kwa hali ambayo kila mtu wote hakutegemea kwamba inaweza ikatokea.
Je, ni wapi walipo madereva 12 waliokuwa wametekwa kisha kuokolewa na serikali ya DRC?
Serikali ilifanya jitihada ya kuwatafuta na kuwapata mahala walipokuwa kule ambako walitekwa, na sasa hivi serikali inafanya juu chini ili waweze kufika katika mji mkubwa wa jimbo lile, ni jimbo la Manyema.
Katika hatua nyingine, chama cha wafanyabiashara wa DRC hapa nchini BCI kimelaani tukio hilo na kuitaka serikali ya nchi yao kuimarisha ulinzi ili kustawisha mahusiano mazuri ya kibiashara baina ya Tanzania na DRC.
Lakini kwa sisi tunalaani sana hicho kitendo, ni kitendo kibaya sana kwa sababu kinaharibu uhusiano mzuri wa kibiashara kati ya wafanyabiashara wa Kongo na wa Tanzania.
Awali watekaji hao walitoa masharti ya kupewa dola za Kimarekani 4,000 kwa kila dereva mmoja. Hata hivyo, taarifa za kupatikana kwa madereva hao zimeeleza kuwa wameachiliwa bila kutoa kiasi hicho cha fedha.